Bilioni 108 mwaka wa 2024 kupitia mauzo ya mashini milioni 60 katika masoko ya kimataifa. Baraza la Maua nchini KFC linasema sekta imepanua kilimo, kuongeza mauzo ya nje na kusaidia wakulima wadogo. Mashamba ya maua yameendelea kufuata viwango vya usalama na mazingira huku zaidi ya watu 200,000 wakiendelea kuajiriwa moja kwa moja, wengi wao wakiwa ni wanawake. Hata hivyo, KFC imeelezea wasiwasi kuhusu mzigo wa kodi na ucheleweshaji wa marejesho ya ushuru wa VAT, ikiomba serikali kuharakisha mazingira au kurahisisha mazingira ya biashara kuelekea mwaka 2026.
But there are certain things that must be done, especially in creating a friendly or conducive business environment. So the question of taxes and levies, the 50 taxes and levies that I've mentioned, needs to be looked at to be able to create that environment that encourages much more investment in our sector, encourages growth and value addition. We believe those four are the tenets of our growth of our sector. And regulators and development partners to be able to protect the jobs that we provide for this country, over 200,000 jobs directly from the farms. We want to continue with our value addition. We have a potential of adding another 20,000 jobs with our value addition, and we have seen a few pilots that are being done have shown a lot of potential in this area. KFC now calls on government regulatory and bodies to facilitate a growth rather than constraining it by ensuring that Kenya remains a home of world-best flower growers. We've been able to demonstrate this over the last 35 years, and we believe that we have huge potential to be able to grow this sector.
Vijana wanazidi kupewa nafasi.